Karibu mtazamaji wa AlFatah TV Online, ni kuonyeshe sehemu ya maisha ya ndugu yetu Faki Mosi Faki, mmoja kati ya wanavijiji hapa kwa kweli, ambaye katika pitapita yetu ya kugawa tende tumemkuta anaishi katika mazingira magumu. Mtazamaji wa AlFatah TV, kama unavyokiona hicho kibanda mtazamaji, humu ndio ndugu yetu anaishi na watoto wake watano pamoja na mama watoto. Kwa kweli ni hali ya kuhuzunisha. Tupate fursa mtazamaji, tumsikilize yeye na mtoto wake mazingira ambayo wanaoishi kila siku.
Mazingira ndo tunalala kwa unyonge tu hivyo hivyo, tukishapata riziki ya kuja tunalala, tunaamka, tunaenda na pirika zetu. Mazingira yenyewe tunakabiliana nao, mvua inanyesha inapita, tunasha moto, tunapika. Tena ndo tunaenda hivyo hivyo kishida shida, yani hatuna raha kusema kweli. Lakini ndo Mungu ametuweka hivi. Sasa lazima tukubali vile alivyotuweka. Mazingira magumu, lakini sasa kwa maana hiyo jua ugumu wake tupambana na hivyo hivyo. Kwa sababu ndo tulivyowekwa ni mwenyewe Allah. Sasa hatuna uwezo ule wa kusema kwamba nijiweke mazingira bora. Tunataka lakini hatuna uwezo.
Naona kichumba kidogo sana, kitanda kinaingia vipi humu ndani?
Hakiingii, tunalala chini kwenye ardhi.
Na mnalala watu wangapi humu kwenye hicho chumba?
Watu watano. Tunaomba tujengewe nyumba ni fadhili.
Kweli mazingira yake ni magumu sana kimaisha, hasa ukiangalia jengo lake hapa, maisha yake pia utafutaji, kwa kweli anakuwa ni mazito sana. Inafika wakati mpaka kwamba chakula anakuwa anasaidiwa. Kwa kweli naiomba kwa kila muangalizi wa hii TV, basi kama yule ana mchangilio wake, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie zaidi, kwa maana kwamba amwezeshe naweze kuchangilia huyu mtu jinsi ilivyo, na aweze kusaidiwa na angalau aone kwamba kanakaa katika sehemu ambayo inatizamika.
Almuslim akhul muslim, Muislamu ni yule ambaye husimama katika shida ya ndugu yake. Ama kweli hii ni zaidi ya shida mtazamaji, kuwa wako watu wanaishi katika mazingira kama haya, lakini bado wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kuwa wako waja wa Mwenyezi Mungu ambao siku moja wanaweza akajitokeza na wakaweza kuwasaidia. Familia hii inaleta wito kupitia kwenu popote mlipo duniani, angalau basi wapate msaada wa vyumba viwili na ukumbi na jiko na choo. Wasahau maisha ya kwenda chooni kwenye mapori saa 7 saa 8 za usiku. Mtazamaji wa AlFatah TV Online, ni kuombe kwa kila aliona makala hii, tuwasaidie ndugu zetu waweze kustirika. Baba yetu huyu kwa kweli kujituma kwake, lakini amekosa uwezo wa kujenga hata vyumba viwili kwa ajili ya kuweza kujistiri. Mtazamaji, usisubiri kesho, tuanze sasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.